Kwamba atakaye kulaani, unapomtegemea Mungu, atakapokulaani alaaniwe, na atakaye kubariki akabarikiwe. Kwa hivyo hawa watu waliokupiga vita, Mungu amesema anawaadhibu. Sana sana wale wanaoabudu Mungu wa haki na kweli. Mungu atawaadhibu, atawapa magonjwa, miili yao itaharibika, na pale mahali watasimama kwa kutazamapo, hata macho yao yataharibika.
Amen.
Kuna ile Biblia nyingine ya Kiswahili cha Tanzania inasema macho yao yatatoboka toboka. Amen. Endelea.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba mashaka makubwa yatokayo kwa Bwana yatakuwa kati yao.
Hebu soma vizuri, wengine wamesikia mashamba. Na ehe.
Amen. Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba mashaka makubwa.
Ehe. Eh. Mashaka. Wamepigana na wewe usiye na hatia na wao.
Amen.
Mzee wa watu anatafutia watoto wake, lakini kuna watu wanamwendea mbio. Mama ya watu, kijana unainukiwa, mama anacheza na bidii mpaka anacheza kwa vyama, lakini kila pesa kama anapoipata hakuna jambo la maana analifanyia, kwa sababu madhabahu zinaongea. Halo, amen.
Amen.
Ah?
Amen.
Yaani una bidii, lakini watu wanakula bidii yako. Hata kama aliorogwa ni familia zako na wewe ndio unaandama na hiyo maroho, tutawaweza leo. Nilikwambia usinipigie simu ukaniambia kuhusu hao watu. Wacha wafatiliziwe. Na hii wiki nitafunga kwa ajili ya hili neno.
Amen.
Nitafunga. Kila aliyerogwa, hata kama ulirogwa ukiwa kitanda, sasa hivi unaishi maisha yasiyokuwa yako, na yako ulikuwa ni ufanikiwe, na yako ni uwe na boma mazuri, uwe na maisha mazuri, lakini wengine wakafunga. Utakuja kuniambia kama haikuwezekana kwa kukuombea, itawezekana katika mfungo. Maana na Biblia inasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga. Na kama wao walifunga kwa miungu yao, nami nitafunga kwa Mungu wangu. Kama wao waliomba kwa miungu yao, nami ninaomba kwa Mungu wangu Yesu. Kama walitoa kwa Mungu wao, nami ninatoa katika madhabahu ya Yesu. Hata katika mfungo nitamtolea Mungu dhabihu, nimwambie inaitoa kwa ajili ya washirika ulionipatia.
Amen.
Nataka wafunguliwe. Hawawezi kuwa wanaabudu Mungu na hawaoni matunda ya Mungu, na wewe ni mkuu kuliko hiyo miungu yao.
Amen.
Hiyo magonjwa uliyobarikiwa lazima yakuondokee,
Jina la Yesu.
kwa sababu tuna imani. Na Biblia ilisema kabisa ya kwamba imani ni chanzo cha thabiti, ya kwamba lolote tukiliomba lazima tufanikiwe.
Amen.
Sitakuwaje tukose kufanikiwa? Namaliza.
Mashaka makubwa.
Mashaka makubwa.
Amen.
Natuma roho ya mashaka. Naituma roho ya mashaka. Mchawi apate shida. Maadui wapate shida.
Jina la Yesu.
Iende kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nilikwambia imani. Kuna siku moja nilishika glasi kama hivi kwa nyumba yangu. Nikasema hii glasi kila kikao kilichowekwa, ninapoiangusha chini naiangusha kwa maadui. Na hizi chupa zikawapate watesi wangu. Walikufa. Muulize huyu. Walikufa. Hata huyu mzee alikuwa anajidai akafa. Tena siku ambayo nilienda kumsalimia ndio mgonjwa ulianza. Hakuinuka kwa kitanda mpaka siku nilipoenda kumsalimia akakata roho tena.
Amen.
Natamani hata mwingine akaulize kule nyumbani vile ilikuwa.
Yaani siku nilimsalimia tu, sababu yeye alikuwa haongei na babangu. Nikawa naambiwa nisiende kwa hilo boma, nikamwambia nimeokoka mama, mimi natembea kila mahali, tumepewa uwezo na mamlaka.
Amen.
Kaenda nikamkuta mzee, kakasalimia. Nilipokasalimia hawakujua ule mkono si mkono. Amen. Kakanisalimia. Nilipoondoka najua lazima kalijiuma meno, na nilikinyaga karibu na yeye, maana nilijua hii michanga ataichukua. Usiku wake akaanza kuhara tu, akawa na hara mpaka ikawa hainuki tena. Sasa mavi yanatoka tu pia, akila chakula kinatoka direct, akila chakula kinatoka. Nadhani nilikuja nikawaambia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipotoka huku tena nikaenda nyumbani, nikaenda kumuuliza ule mzee, anaambiwa ni mgonjwa. Ile siku nilipokuja usiku wake akaanza kuumwa. Nikasema basi wacha niende nikamsalimie tena. Niliporudi nikaenda nikamsalimia tena. Nimekuja huku nyumbani, huku town, sijamaliza hata siku moja, napigiwa simu ambayo ule mzee amekata roho. Unajua nilifanyaje? Nilitoka hapa, sijui kama niliwaaga kwenda kuzika, niliwaaga ama niliwaonyesha tu picha vile nilikuwa kwa tukutuku kwa pikipiki, eh? Kwa sababu ilikuwa ni kitu cha ghafla. Pia nikaenda kwake kwao. Kuna watu wengine walikuwa wanamjua yule mzee ni mchawi, walikuwa hawakinyagi. Hawakupata watu wengi huyo mzee, alipata watu kidogo. Sababu ya mtu mchawi. Siwe mchawi utakosa watu hata kukuzika. Amen. Ende kasalimia vizuri. Oh, tukamaliza. Niliwaacha hapo nyinyi, si ni kweli? Mimi nikasema mimi kwa sababu nimeshuhudia. Goodbye. Mpenzi wa shetani, nenda salama. Wakasomewa sijui ni nini sawa. Ilipofika siku ya kuweka sijui ni 40 zao sijui nini, nilibeba kigunia cha mchele. Hata mimi mwenyewe sikukaa. Nilienda nikabwaga mchele na nikasalimia, haya. Elekeeni. Mbele za Mungu na malaika zake. Haleluya. Niko kwa madhabahu kile ninachoongea. Usiogope. Nakwambia wale vizee vizee vyote kule nyumbani. Uliza. Hawa ndio wazee sasa. Amen. Aya, nilisema hili boma ai. Sasa hivi vijana angalau wakija town huko wanapata pata vikazi na wanaendelea na mijengo yao huko nyumbani. Na mimi siwaambii kama sisi ndio tuliomba. Wewe mtoto wako kama amefungwa afunguliwe. Maisha yako kama yamefungwa yafunguliwe.
Kila mshirika anayeshiriki hapa, hata kama utakuja siku moja moja, tena nitakuombea mpaka mambo yako yabadilike.
Hata kama wanakudarau kwa sasa umeokoka. Hata wao waliposikia kwamba nimeokoka akasema, ah, teja teja huyu. Mvutaji wa bangi huyu. Lakini aliwaua mvutaji wa bangi, hakuenda na mapanga, alienda na upanga wa Yesu.
Hata yule mtoto wako anaitwa Teja, nakwambia siku moja atakuja kupewa heshima hapo, atapewa heshima hapo. Huyu mtoto wako anaitwa malaya saa hii, kwa sababu ni mtoto wa kike, unaambiwa anarukaruka, atakuja kuheshimiwa hapo, atawaheshimisha kwa harusi, atawaheshimisha kwa maduka.
Atakuwa hawaogopi mahali kwingine, wanaona duka, si ameokoka, wacha tukakope. Tumwambia hapa hatuna kukopesha. Sasa wanaenda kukopa mtu ambaye alikuwa malaya. Na alikuwa mnamcheka. Mtoto wako ni kuruka njia. Sasa ameandika hata jina lake hilo duka. Mpaka linajulikana. Naenda kwa Christine. Tuende pale kwa Christine ukanunue hapo. Vitu viko rahisi hapo.
Ah, haleluya. Amen.
Ufahamike. Hata ukileta vitenge wanasema hilo duka lina vitenge vizuri.
Ukileta madera wanasema ukitaka madera mazuri uende hapo. Haleluya.
Wewe kama upokei mwingine apokee.
Jina la Yesu.
Tumeambiwa wanaokupiga vita. Wajua wakiharibikiwa, wewe unainuka tu. Hakuna wa kuzuia hapo.
Amen.
Maana waliozuia wanaharibika. Na wakati wanaharibika wewe unainuliwa. Yaani wanasikitika wakikufa. Ndio maana mtu anakufa ni kama hataki. Anakufa vibaya. Maana anaona aliyemroga ndo anamuua. Na wewe hujashika tunguri, lakini yeye alishika tunguri mpaka akapewa maarifa na watu wengine, lakini yuwafa hataki. Hata akiogeshwa akivunjwa ile miguu inakataa. Before akufe aseme usicheze na mtu fulani.
Ndio.
Aambie wenzake.
Haleluya.
Maliza.
Mashaka
Yanatoka kwetu, yanatoka kwa huyu Mungu wetu tunayemwabudu, yatokayo kwa Bwana.
Na kila mmoja wao atakamata mkono wa jirani yake, na mkono wake utainuliwa ili kushindana na mkono wa jirani yake.
Na kila mmoja wao ndio, ndio, Tena watapigana wenyewe kwa wenyewe. Jana tulimsema, lakini unamwonaje? Hebu twende tukamuone kwa jirani yako. Unaona ile nyumba ya pale? Unaona kale kaduka pale? Hapo mbele ni kwake. Hiyo nyumba nzuri ile. Ile. Anaogopa hata kupita. Aliolewa pale. Hata mwenyewe ndio huyo anaingia na hiyo gari. Ndio huyo. Ndio huyo mwenyewe anaingia na hiyo gari. Ndio ule, ingia. Pale kwake kila Ijumaa kuna maji ya bure. Maliza. Atajua mwenyewe na Mungu wake. Wewe abudu Mungu wako, usishindane na wao. Vita vyetu ni vya rohoni.
Waache wakuendee mbio.
Uache tu. Tafatiliziwa. Maliza, tunataka kwenda kwingine.
Yuda naye atafanya vita juu ya Yerusalemu.
Yes. Yuda naye atafanya vita na juu ya Yerusalemu.
Na huo tajiri wa mataifa wa pande zote utakusanyika.
Kila atakayefanya vita na Yerusalemu, usifikiri utaweza. Hakuna mtu anakuweza mtoto wangu. Wewe mwenyewe ndio muoga tu.
Amen.
Sasa umeambiwa anayepiga vita Yerusalemu atapigwa kwa magonjwa. Sasa una wasiwasi gani? Una wasiwasi wa gani? Mshike mkono jirani yako. Hapo hapo tu mshike mkono. Nataka umtamkie baraka. Chochote kile utamtamkia. Kama ni ushindi, tamkie. Mwombee, mwombee. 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 Tamkie hata kama hujui kuomba, mtamkie. Usicheke. Kama una mtu tafute mwingine, hata kama huyo ambaye uko karibu na yeye hataki kukushika mkono, wewe tafuta mtu wa kukushika mkono. Maandiko yanasema muwe watu wa kuombeana mkiwa katika hekalu. Ninyi ni mmoja, mmeunganishwa na damu moja. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sisi sote tumeunganika damu moja ni Yerusalemu.
Amen.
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 Mwambie mwenzako huyu ni ndugu yangu kiroho.
Mwambie tena. Mwambie wewe ni ndugu yangu kiroho. Hawatakuweza.
Hawatakuweza. Huu mwezi wa tano huu ni wa ushuhuda katika maisha yako, ni wa ushuhuda katika maisha yako. Wote waliokufuatilia miaka ya nyuma tunamalizana mwezi wa tano. Ikifika mwezi wa sita tunaishi kwa amani, na ndio Bwana akasema mwezi wa sita
Niliwaambia tuvae nguo gani? Wengine wakivalishwa nguo nyeusi ama wakivalishwa nyeupe iwe ni sanda kwao, lakini wewe iwe ya utukufu.
Haleluya. Amen. Amen. Wale maadui wakivalishwa nguo nyeupe iwe ni sanda, hawatanunua wao, imechangwa, lakini yako utanunua mwenyewe, iwe ya utukufu katika maisha yako.
Ukitishwa pesa za mchango huko nyumbani, usikose kutoa. Wakiroga roga ni pesa. Alikufa lini? Kama unajisikia kwenda kwa sababu una furaha, kachungulie. Kama ni babako mkubwa, kama ni babako mdogo, kama ni shangazi, kama ni mjomba. Mradi alichukua nyota yako ama nyota za watoto wako, akatajirika kwa utajiri wa kukutumia wewe. Utaona. Utaona. Hiyo mali ambayo ako nayo kama ni ya uchawi, na wewe unateseka, na ni wewe ndio unatumika, na ni watoto wako ndio wanatumika, na ni nyota yako inatumika, utajiri unaenda kuisha. Hawatakusalimia, hawatakutafuta kwa simu. Siku atakapokutafuta kwa simu anakwambia aidha nisamee ama akuite wewe ni mchawi. Na ukubali, ukiambiwa wewe ni mchawi usiende kushtaki. Kubali, maana utajua maombi yamejibiwa.
Kubali, maana umejua maombi yamejibiwa. Wacha wakuite mchawi tena, uambie nitawaroga sana hapo kanisani Yerusalemu.
Waroga, hapo ndipo palipo na mizimu yetu. Wao wakienda baharini, sisi tunakuja kanisani. Amen. Haleluya. Maana ninajua Mungu anaenda kuleta mashaka sana juu ya maadui zetu. Mwingine amesema mimi Susan naomba kutoa shukrani ya kijana wangu. Na ulikuwa unasema aliambiwa hatasoma na wala hatamaliza masomo. Amemaliza mpaka unamtolea shukrani. Unacheza. Tena hakumaliza tu form 4 university. Huyo kijana mwenyewe yuko hapa? Yuko? Pigia Yesu.
Haleluya. Hebu njoo usalimie kanisa. Njoo usalimie kanisa. Hebu weka hiyo.
Bwana Yesu anameremeta. Nimemuona Yerusalemu. Nimemuona makanisani. Na Yesu anameremeta. Baba anameremeta. Nimemuona anameremeta. Kwa nyumba yangu anameremeta. Kwa watoto wangu anameremeta. Pigia Yesu. Wapi shangwe Yesu? Hebu toa, toa hii. Toa hii.
Ayaya, ai. Anakalia mimi Nitamuinua Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Naimba, naimba leo, nitakutukuza Baba kwa kuwa yeye ameniona. Haleluya. Niimbie tu Yesu. Ameniona, ameniona kwa nyumba yangu, mtoto wangu, kwa nyumba Baba. Baba, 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 Mungu wangu, Yesu wangu, Baba yangu, kwa shida zangu, kwa nyumba yangu, kwa mtoto wangu, kwa kazi zangu, kwa huduma zangu, wewe Mungu. Wapi shangwe? Asante, wabarikiwe. One, two, three, four. Ngoja, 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 ngoja. Kijana, unakumbuka ulipokuja mara ya kwanza hapa? Eh? Unakumbuka? Unakumbuka? Nisalimie. Amen. Haleluya. Salimie. Sijawahi kuagi lakini hii. Yes. Hebu tukae ndio tusikie vizuri. Ukisimama itakupita. Utakupita maana utasimama na umbea mwingi. Sasa ukikaa unasikiza vizuri.
Na furaha sana.
Amina.
Sisi ni zaidi.